Hamjambo wapenzi na watazamaji wa lugha ya Kiswahili. Karibu tena kwenye kipindi chetu cha lugha ya Kiswahili ambacho hushughulikia masuala mbalimbali yakiwemo sarufi, fasihi, isimu jamii na pia uchambuzi wa vitabu vya kiada. Basi mtazamaji, siku ya leo ningependa kuendeleza somo letu kuanzia pale ambapo tuliachia wiki iliyopita kuhusu uchambuzi wa mashairi. Na kama sijasahau, ningependa kuangazia ama kuendelea kuangazia aina za mishororo katika mashairi. Na nakumbuka siku iliyopita tuliweza kuangazia aina ya mishororo mbalimbali kama vile mshata, pale ambapo tulisema mishata ni mishororo ambayo haijakamilika kiujumbe. Siku ya leo basi ningalipenda kuangazia aina zaidi ya mishororo, ikiwemo ya kwanza ni mistari kifu. Mistari kifu. Basi ningependa kueleza maana ya mstari kifu, pale ambapo mstari kifu ni mishororo katika shairi ambayo huwa imekamilika kiujumbe. Ni ile mishororo ambayo huwa imekamilika kiujumbe. Basi msikilizaji, katika mashairi kuna ile mishororo ambayo ukiusoma ama ukiisoma ama ukiweza kuipitia kwenye mashairi, basi utagundua ya kwamba ile mishororo ujumbe wake umekamilika kiasi cha kwamba mshororo wa kwanza hautegemei ule wa pili ili kuweza kupata ujumbe. Basi ile mishororo ndiyo ambayo inaitwa mishororo kifu, ambayo imekamilika kiujumbe. Basi tuangazie aina ya mishororo kinafasi. Katika ushairi umegundua kwamba shairi linaweza likawa na mishororo minne, na basi ile mishororo kuna mshororo wa kwanza, mshororo wa pili, mshororo wa tatu na mshororo wa nne. Basi ile mishororo ina majina yake ya kishairi. Na basi mshororo wa kwanza huitwa mwanzo. Mshororo wa kwanza hujulikana kama mwanzo. Mshororo wa pili huitwa mloto. Mshororo wa tatu hujulikana kama mleo, na mshororo wa mwisho ama wa nne huwa kibwagizo au kiitikio. Basi mbona tukasema kibwagizo au kiitikio? Kumbuka wiki iliyopita tuliweza kutofautisha kati ya kibwagizo na kiitikio. Tulisema kibwagizo ni mshororo wa mwisho katika kila ubeti ambao unarundiwa rundiwa, lakini shairi linaweza likawa na mshororo wa mwisho, lakini ule mshororo haurundiwi. Basi kama ule mshororo haurundiwi, basi unajulikana kama kiitikio. Basi tuangazie istilahi nyingine ya ushairi ambayo ni ubeti. Ubeti ni nini? Ubeti ni kifungu cha mishororo ama mshororo mmoja au mishororo mingi katika shairi. Mbona tukasema mshororo mmoja? Shairi linaweza likawa na mshororo mmoja, mishororo miwili, mishororo mitatu, mishororo minne hadi mishororo 10. Na tutakapofikia pale tutaweza kuangazia aina za mashairi kwa kuzingatia idadi ya mishororo. Basi nimeweza kuandika tu kwa kifupi mfano wa ubeti ili wale wanafunzi ambao wataweza kufikia kazi yangu waweze kuelewa ubeti ni nini. Ubeti tumesema unaweza ikawa mshororo mmoja, mishororo miwili. Lakini katika mfano wangu nimeweza kutoa mfano wa ubeti ambao ni mkusanyiko wa mishororo minne. Pale ambapo nimekusanya mshororo wa kwanza, mshororo wa pili, mshororo wa tatu, mshororo wa nne ili uweze kuunda ubeti. Na mmoja ni ubeti, nyingi ni beti. Istilahi nyingine ya ushairi ni kipande. Kipande tunaweza tukasema hivi ni vijisehemu ama ni visehemu katika mshororo vilivyogawanywa, visehemu katika mshororo vilivyogawanywa. Na tutakapokuwa tukiangalia nitaweza kutoa mfano kweli kweli wa ama mfano wazi wa vile vipande. Na vile vipande vya mshororo vinaweza vikawa vine, vinaweza vikawa kama vile tumesema, vile vipande vinaweza kugawanywa mara nne, na kipande cha kwanza cha mshororo hujulikana kama ukwapi. Ukwapi. Kipande cha pili cha mshororo hujulikana kama utao. Kipande cha tatu ni mwandamizi na kipande cha nne ni ukingo. Vile vile nimeweza kutoa mfano kabambe ama mfano ambao utaweza kuweka wanafunzi wazi na pia kuweza kuwapa ile njia rahisi ya kuweza kutambua vile vipande. Pale ambapo nimechora tu mfano wa mshororo ama wa ubeti, mshororo wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne, basi ile mishororo imegawa katika vipande vinne. Utapata shairi ambalo liko na vipande viwili, vipande vitatu ama vipande vinne. Na pia kuna ushairi ambao ni wa kipande kimoja. Hivyo basi, kipande cha kwanza ndicho hiki uko wapi, kipande cha pili utao, kipande cha tatu ni mwandamizi na kipande cha nne ni ukingo. Tushughulikie istilahi nyingine ambayo ni vina. Tunaweza tukasema ama tukaweza kueleza maana ya vina kama silabi zinazotokea katika sehemu sawa kwenye mpangilio wa beti. Vile vile tunaweza tukasema kuwa ni silabi za kati na mwisho wa mshororo. Basi ile ndiyo maana ya vina. Vina vimegawanyika katika mara mbili ama na vya aina mbili, na vile vina vya kwanza ni vina vya ndani, pia vinaitwa vina ama huitwa vina vya kati. Pia kuna vina vya nje na pia hujulikana kama vina vya mwisho. Kwa hivyo nitaweza kueleza ama kupatiana mfano zaidi katika mchoro ambapo utaweza kueleza. Kama vile tumekubaliana pale ni kuwa kuna vile vina vya ndani au vya kati, vina vya nje au vina vya mwisho. Na kama unavyoona kwenye mchoro nimeweza kukuwekea wazi vina vya ndani na vina vya nje. Vina vya ndani pale ambapo ni ka, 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 ka na vya nje ni ka, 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 ka. Kwa hivyo mtazamaji utapata shairi ambalo lina vile vina vya ndani na vina vya nje. Istilahi nyingine ya ushairi ni mizani. Tunaweza kuainisha mizani kama vile idadi ya silabi au matamshi katika kila mshororo. Ni silabi ama idadi ya silabi katika kila mshororo. Kwa mfano, kuna mshororo ambao nimeweza kutoa mfano pale ambao ni tafadhali ulizani aulizaye taka kujua. Kwa hivyo tunaweza kutambua mizani kwa sababu mwanafunzi anaweza akatakikana kutambua mizani katika mshororo fulani katika shairi. Na tumeweza kupata zile mizani, tutaangalia tu silabi. Kuna ta, fa, da, li, u, li, za, ni, a, u, li, za, ye, ta, ka, ku, zu, a. Hivyo basi ule mshororo tunaweza tukakubaliana ya kwamba una mizani 18. Kwa hivyo kirahisi tu mizani ni kama silabi kwenye mshororo. Istilahi nyingine ya ushairi ni kibwagizo au kipokeo. Na tunaweza tukaeleza kibwagizo kama vile mshororo wa mwisho katika kila ubeti ambao hurundiwa kutoka ubeti mmoja hadi mwingine. Na ningependa wanafunzi watanbihi ya kwamba mshororo lazima urundiwe katika kila ubeti. Lazima mshororo uwe mstari ambao unarundiwa ama unakaririwa katika kila ubeti. Istilahi ya mwisho ile ambayo tutashughulikia siku ya leo ni kimalizio au kiishio. Kimalizio au kiishio. Na wanafunzi wengi hawawezi kutofautisha kati ya kimalizio na kiishio. Basi kiishio ama kimalizio ni mshororo wa mwisho katika ubeti usiorundiwa rundiwa. Utakuta shairi ambalo sawa lina mshororo wa mwisho, lakini ule mshororo haurudiwi ama haujakaririwa. Basi kama ule mshororo haujakaririwa, hatuwezi kusema lile shairi lina kibwagizo. Basi tunaweza kusema lile shairi lina kimalizio au kiishio. Basi mtazamaji na mpenzi wa lugha, ningependa kukurai ya kwamba ninapokamilisha, nenda pale kwenye mtandao wa YouTube channel, tafuta Swahili.tv channel, kisha unaweza ukasubscribe.
ili usipitwe na lolote. Wiki ijayo ama somo letu lijalo tutaweza kuendeleza istilahi za ushairi kwa sababu ni nyingi zile ambazo tunatarajia zinaweza kutahiniwa katika mtihani wa mwisho. Basi asante sana, kwa heri.